Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Marekani italazimika kutuma tena silaha zaidi kwa Ukraine siku chache tu baada ya kuagiza kusitishwa kwa muda kwa usafirishaji wa silaha muhimu kwenda Kiev. Kauli hiyo ya Trump ilionekana kama mabadiliko ya ghafla ya msimamo baada ya Pentagon kutangaza kuwa ingezuia baadhi ya makombora kwenda nchini Ukraine, hasa makombora ya kujihami ya anga, makombora yenye mwongozo sahihi na silaha nyingine, kwa hofu kuwa akiba ya silaha hizo imepungua sana. "Lazima tufanye hivyo," Trump alisema, akisema kuwa wanapaswa kuwa na uwezo wa kujilinda, akimaanisha Ukraine inapaswa kuwa na uwezo wa kujilinda. Amesema kuwa wanashambuliwa sana kwa sasa na kusema watatuma silaha zaidi, hasa za kujihami. Kusitishwa huko kwa muda kulikuja wakati mgumu kwa Ukraine ambayo inakabiliwa na mashambulizi ya anga yanayozidi kuwa ya kisasa na makali kutoka kwa Urusi katika vita vilivyodumu kwa zaidi ya miaka mitatu. Mashambulizi hayo yaliua angalau raia 11 na kujeruhi zaidi ya wengine 80 wakiwemo watoto 7, kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine hapo jana Jumatatu. Hatua ya kusitisha kwa ghafla usafirishaji wa makombora ya Patriot, makombora ya GMLRS, Hellfire na risasi za mizinga ya Howitzer lilishitua maafisa wa Ukraine na washirika wengine wa kimataifa. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilithibitisha jana Jumatatu jioni kuwa agizo la Trump litaanza tena kusafirisha silaha kwenda Ukraine ili kuhakikisha wa Ukraine wanaweza kujilinda huku wakifanya kazi kufikia hatua ya amani ya kudumu na kusitisha umwagaji damu. Hata hivyo, msemaji Sean Parnell alisema mfumo wa Trump wa kupitia upya usambazaji wa silaha duniani kote unaendelea kama sehemu ya vipaumbele vya ulinzi vya sera ya America First, yani Amerika Kwanza. Trump akizungumza mwanzoni mwa chakula cha jioni alichokuwa ameandaa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ikulu ya White House, alionyesha kukerwa kwake na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Trump amekuwa akikosa suluhisho la kumaliza vita vya Ukraine, lakini bado anasisitiza kuwa ana nia ya kumaliza mgogoro huo haraka kama alivyoahidi wakati wa kampeni kuwa ataukomesha siku ya kwanza ya mhula wake wa pili akiwa ikulu. Ametishia kuiwekea Urusi vikwazo vipya kwenye sekta ya mafuta, lakini bado hajavianzisha, akitarajia kumlazimisha Putin kuingia kwenye mazungumzo ya amani. Seneta Lindsey Graham wa chama cha Republican kutoka South Carolina alisema wiki iliyopita kuwa Trump amempa ruhusa kuendeleza mswada wa sheria unaopendekeza ushuru wa 500% kwa bidhaa kutoka nchi zinazonunua mafuta kutoka kwa Urusi, hatua itakayokuwa na athari kubwa kwa China, India na wanunuzi wengine wakubwa wa mafuta ya Urusi. "Sifurahishwi kabisa na Rais Putin," Trump alisema hapo jana. Kwa upande mwingine, waziri wa uchukuzi wa Urusi Roman Starovoit alipatikana amekufa katika kile ambacho maafisa wa Urusi walisema ni kujiua. Habari hizi zilitolewa saa chache tu baada ya Kremlin kutangaza kuwa alikuwa amefutwa kazi na Rais Vladimir Putin. Kufukuzwa kazi kwa Starovoit kulikuja baada ya usumbufu mkubwa wa safari za anga mwishoni mwa wiki, ambapo mamia ya safari za ndege zilifutwa na kucheleweshwa kutokana na tishio la mashambulizi ya drone kutoka Ukraine. Hata hivyo, wachambuzi wa Urusi wanasema usumbufu huo wa anga umekuwa wa kawaida kwa sasa kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya drone na huenda hakukuwa sababu ya kufukuzwa kwa waziri huyo. Starovoit mwenye umri wa miaka 53 alikuwa waziri wa uchukuzi tangu Mei 2024. Vyombo vya habari vya Urusi viliripoti kuwa huenda kufukuzwa kwake kulihusishwa na uchunguzi wa ufisadi unaohusiana na fedha za serikali zilizotengwa kwa ujenzi wa ngome za ulinzi katika mkoa wa Kursk ambako alihudumu kama gavana kabla ya kuteuliwa kuwa waziri. Ufisadi huo umekuwa ukitajwa kama chanzo cha udhaifu kwa mstari wa mbele wa mapambano wa Urusi iliyoshindwa kuzuia uvamizi wa ghafla wa Ukraine katika mkoa wa Kursk mnamo Agosti 2024. Urusi ilirusha zaidi ya droni 100 kuelekea maeneo ya raia nchini Ukraine usiku wa kuamkia jana Jumatatu, kwa mujibu wa mamlaka za Ukraine. Katika wiki iliyopita, Urusi imezidisha mashambulizi ya anga ikirusha takribani droni 1270, makombora 39 na karibu mabomu ya kuelekezwa 1000 kwa mujibu wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Jeshi la Urusi pia linaendelea kushambulia kwa nguvu maeneo ya mstari wa mbele wa mapambano wa takribani kilomita 1000 ambapo wanajeshi wa Ukraine wameelemewa kwa kiasi kikubwa. Shinikizo la kuzuia uvamizi wa Urusi, ukosefu wa maendeleo katika mazungumzo ya amani na kusitishwa kwa muda kwa baadhi ya silaha.
Kutoka Marekani kumeilazimisha Ukraine kuomba msaada zaidi wa kijeshi kutoka Marekani na Ulaya. Msemaji wa White House Karoline Leavitt alisema jana Jumatatu kuwa kusitishwa kwa silaha kwenda Ukraine ni sehemu ya mapitio ya kawaida ya msaada wote wa kijeshi unaotolewa na Marekani kwa mataifa mbalimbali duniani na kwamba si Ukraine peke yake. Leavitt alisema waziri wa ulinzi Pete Hegseth aliamuru mapitio hayo kuhakikisha kuwa kila kitu kinachoondoka nchini Marekani kinaendana na maslahi ya Marekani. Zelensky amesema Ukraine imesaini mikataba na washirika wa Ulaya na kampuni moja kubwa ya Marekani ya ulinzi ili kuongeza uzalishaji wa drone ili kuhakikisha Kiev inapokea mamia ya maelfu zaidi mwaka huu. Ulinzi wa anga ndiyo jambo kuu la kulinda maisha, Zelensky aliandika kwenye mtandao wa Telegram. Hii ni pamoja na kuendeleza na kutengeneza droni za kukinga ambazo zinaweza kuzuia droni za masafa marefu aina ya Shahed kutoka URUSI. Matumizi makubwa ya drone pia yamesaidia Ukraine kufidia uhaba wa wanajeshi kwenye mstari wa mbele wa mapambano. Mtu mmoja aliuawa katika jiji la Odessa kusini mwa Ukraine, mwingine alikufa na 71 walijeruhiwa huku Kharkiv kaskazini mashariki, huku vipande vya droni vilivyodondoka vikisababisha uharibifu katika wilaya mbili za mji mkuu wa Kiev. Droni fupi za URUSI pia ziliwaua watu wawili na kuwajeruhi wengine wawili katika mkoa wa kaskazini wa Sumi ambao ni moja ya maeneo ambako URUSI imekusanya majeshi kwa wingi. Pia watu 9 walijeruhiwa na 7 kuuawa katika mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine, kwa mujibu wa mkuu wa mkoa huo Vadim Filashkin. Mashambulizi zaidi ya drone kutoka URUSI jana Jumatatu yalilenga vituo vya usajili wa jeshi kwa mara ya tatu ndani ya siku 5 katika kile kinachoonekana kuwa ni jaribio la kuvuruga mchakato wa uandikishaji wa wanajeshi, jeshi la ardhi la Ukraine lilisema. Maafisa wa mikoa ya Kharkiv na Zaporizhia walisema watu wasiopungua 17 walijeruhiwa. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya URUSI ilisema jana Jumatatu kuwa wanajeshi wake walidungua droni 91 za Ukraine katika mikoa 13 ya URUSI usiku huo huo, pamoja na zile zilizokuwa juu ya Bahari Nyeusi na rasi ya Crimea ambayo ilichukuliwa kwa nguvu na URUSI mwaka 2014. Hii ni Msasa Media.